Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Zuchu akiwa anatamba na nyimbo zake mbili, Kwikwi na Love bana. Nyimbo hizo bana ameposti moja ya vionjo katika ukurasa wake wa Instagram, lakini mashabiki wametumia ukurasa huo wa Instagram wa Zuchu kufikisha ujumbe wao kwa Zuchu na kumwambia ya kwamba mashabiki wa bana wameamua kumwataki Zuchu na kumwambia ya kwamba nyimbo hizo ametoa mbovu toka karia yake ya mziki ianze, mpaka ikasababisha kutokea mabishano makali kati ya Zuchu na mashabiki zake hao. Lakini komenti hizo bana zimekomentiwa katika ukurasa huo wa Zuchu, na sisi tukasema isiwe kesi, acha tupitie mabishano hayo ya Zuchu na mashabiki zake. Waliambiana nini? Walisema nini? Je, na wewe mwanafamilia, je, unaamini kabisa hizi nyimbo mbili, nyimbo ya Love na nyimbo ya Kwikwi ni mbovu toka karia ya mziki ya Zuchu kuanza? Hebu tuende tukapitie mabishano hayo ya wawili hawa kati ya Zuchu na mashabiki zake, wamesema nini? Moja ya komenti ambayo ilianza kukomentiwa na huyu hapa shabiki wa Zuchu ambaye anaitwa Marionex alisema ya kwamba napenda nyimbo zako sana, napenda nyimbo zako sana, akaweka emoji ya fire, kisha akaweka emoji za makopakopa, lakini kwa hii Kwikwi, akaweka emoji za kulia. It is boring for really many. Ngoma hii mbaya nisiwe muongo. Ngoma hii mbaya nisiwe muongo. Usitoe hata video yake. Toa hit song nyingine. Usitoe hata video yake. Toa hit song nyingine. Lakini Zuchu alikuja akamtagi Marionex na kusema ya kwamba sawa nimekuelewa mkuu, sawa nimekuelewa mkuu, akaweka emoji za kucheka. Lakini Monica alikuja akamtagi Marionex na kusema hivi, hizi nyimbo mbili alizotoa mbovu mno. Hizi nyimbo mbili alizotoa mbovu mno. Watsi anaifanyia promo tu. Watsi anaifanyia promo tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini Zuchu alikuja na yeye akamtagi Monica na kusema ya kwamba kuna mzazi wako huko anafurahia, ana binti mwenye akili timamu. Kwa hiyo nyimbo tutoe kimya kimya, dada Monica. Moja ya komenti ambayo bana imenishtua sana, eti na kuna mzazi wako huko anafurahia, ana binti mwenye akili timamu. Kwa hiyo tutoe nyimbo hizi kimya kimya, dada Monica. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ukweli umesemwa jamani, nyimbo hizi mbili hata sijui alichokifanya, akaweka emoji za kucheka. Ukweli umesemwa jamani, nyimbo hizi mbili hata sijui alichokifanya jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wamemwambia ukweli, wamemwambia ukweli. Eva huyu alikuja akasema kwamba wamemwambia ukweli. Lakini Sudi Fitness alikuja akasema kwamba kizuri kinajiuza bana, kweli ngoma haziendi kabisa. Kizuri kinajiuza jamani, kweli ngoma haziendi kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nyimbo zipi mbaya wakati mtaani madada wanatuimbia nazo sasa hivi, akaweka emoji za kucheka, eti jamani nyimbo zipi mbaya wakati mtaani kwetu huku madada wanatuimbia nazo sasa hivi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila kweli nyimbo mbaya kama aliyoimba na Aidekule ndiyo kabisa uwi, akaweka emoji za kucheka. Alikia huyu alianza kuweka komenti yake na kusema ya kwamba kutukana mzazi wa mwenzio, yeye aliposemwa mama yake na Ustazi Juma alishusha kontena la wanasheria, eh? Eti kutukana mzazi wa mwenzio, yeye alipoguswa tu mama yake eti alileta kontena la wanasheria. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Aisha huyu alisema ya kwamba ila ni kweli hii nyimbo kweli, ila ni kweli hii nyimbo kweli Kwiki jamani, akaweka emoji za kucheka, kakosa kingine cha kuimba mpaka Kwikwi, akaweka emoji za kucheka. Nimecheka ghafla niliposikia nyie, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Biligimana Paula alikuja akasema ya kwamba hizo ndo nyimbo alizokuwa anajigamba anashindana na wanaume, labda anashindana na Alikiba, hapana ameloa bana. Hizo nyimbo ndo alikuwa anajigamba bana anashindana na wanaume, da labda anashindana na Alikiba, hapana ameloa bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbaya hizo bana nyimbo mbaya sana Yaani promo kubwa kwenye redio zao nyie, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila kiukweli hizi nyimbo mbili za ZUCHU sio nzuri kabisa da, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kaambiwa ukweli. Komenti ni nyingi sana, yani komenti ni nyingi sana kwenye ukurasa huu wa ZUCHU. Lakini na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, nyimbo hizi mbili za ZUCHU Kwikwi na Love ni mbaya kweli kama wadau wanavyosema? Weka komenti yako hapo mwanafamilia. Asante kwa kuichagua Safi Online kuwa na kituo chako namba moja cha kukusogezea habari.